Ndio mtazamaji, tumerejea tena asubuhi hii na tulikueleza kwamba tutakuwa na wageni hapa ndani ya studio. Tuna mambo ambayo tutayazungumza moja kwa moja, na pengine mada ya leo itakuwa very interesting kwa sababu hakuna kitu Watanzania huwa tunapenda kusikia kama jambo linalowahusu vijana wamefanya nini, kwa sababu mtu akisikia vijana anaanza kuwaza mambo anayoyajua yeye, waharibuji
Kila kitu.
yaani kila kitu kinamhusu kijana. Kwa hiyo niko tuko na wageni hapa ndani ya studio. Niko na Queenstat Mutatina ambaye ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Ustawi wa Jamii, lakini niko na Bi Sarah Bia, sijakosea?
Yes. Sawa jamii.
Sarabea.
Sarah Bea, sorry. Huyu ni mwanasaikolojia. Tuko naye hapa ndani ya studio tuweze kuzungumza. Tunazungumzia maadhimisho ya siku ya vijana ni ulimwenguni.
Yes.
Sasa kuna mambo mengi huwa yanafanyika katika siku hii ya vijana. Tunasikia stori nyingi sana kuhusiana na hawa vijana. Mimi naomba nitumie nafasi hii kuwakaribisha. Karibuni sana studio.
Asante sana, asante sana.
Na tunafurahi kuwa nanyi hapa ndani ya studio za Channel 10 asubuhi hii ya leo, na tuweze kuzungumza hili swala ambalo linatuhusu pengine wote tu tuliopo hapa ni vijana. Kwa hiyo kama ni kuelezana ukweli tutaelezana hapa hapa. Na tutakuwa tumeelewa nini ambacho tunatakiwa tuende nacho. Mwanzo wa mwanzo mimi naomba nianze na Bi Sara kwanza. Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Sara Bea, ni mwanasaikolojia kutokea Care Health and Hospitality Service. Ofisi yetu inapatikana pale PSSF Twin Towers, watu wengi wanaifahamu kama Majengo Pacha, ghorofa nambari 29.
Sawa sawa.
Lakini unaweza ukatupata kwa nambari 0743 999 988.
Sawa sawa.
Lakini katika mtandao wa Instagram unaweza ukatupata kwa jina la carehealth_tz.
Sawa sawa. Siku ya vijana. Sara, labda nianze na wewe kwanza kabla sijaja kwa brother hapa. Tuanze na wewe, wanasema ladies first.
Yeah.
Ndio.
Siku ya vijana imekuwa na ikiadhimishwa tofauti tofauti sana, na tumekuwa tukisikia stories tofauti tofauti sana kuhusiana na hii siku ya vijana. Kwenu ninyi na taasisi yenu mnaichukuliaje? Mnaichukuliaje hii siku? Karibu sana. Wana saikolojia.
Okay, sisi kwetu hii siku ya kuadhimisha siku ya vijana duniani tunaichukulia kwamba ni kitu cha kipekee na ni kitu kizuri. Kwa sababu ukiangalia katika maisha ya sasa hivi vijana wengi wanapitia changamoto nyingi. Kwa hiyo kwetu naweza nikaichukulia kama ni advantage kwa sababu kampuni yetu kama ambavyo umenitambulisha ni mwanasaikolojia na tunadili na sijui niseme matatizo ya kisaikolojia hasa kwa vijana.
Naam.
Na kwa experience yangu ni vijana wengi ambao ndo nafanya nao kazi hizo, na vijana wengi ndo ambao wanakuja na changamoto nyingi. Ya, kwa kifupi naweza nikasema hivyo.
Sawa sawa. Na sijui nisemaje, mnawapataje? Kwa sababu moja ya kundi ambalo linapenda sana kujificha na kuweka mambo yake private ni hawa vijana pia. Na ndio maana hata kwenye kuathirika kisaikolojia, unajua miaka ya nyuma kidogo tulikuwa tunaishia tu ameathirika kisaikolojia, atapata mtaalamu, atasema naye, atarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Ndio, ndio.
Yeah.
Lakini leo hii saikolojia nafikiri ni moja ya sababu pia inampelekea mtu mpaka kuingia mpaka kwenye tatizo la afya ya akili. Tumeona hii mtu ameathirika kisaikolojia, jambo linakuwa linamwathiri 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 taratibu taratibu, kumbe tatizo la afya ya akili linajitengeneza hapo. Na kwa nchi yetu ni vile tu hatulizungumzia, lakini ni tatizo kubwa kiukweli, na hawa vijana ndo waathirika zaidi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Na hata namba ya watu waliopo nchini Tanzania, kwenye nchi yetu tuna watu zaidi ya milioni 60,
Yeah.
Yeah.
ni hawa vijana ndo wako wengi zaidi. Sasa kundi hili likiathirika kwa ukubwa inakuwa ni shida zaidi. Wanajitokeza kwa wingi gani kuja kupata huduma kwenu ninyi? Kwa sababu lengo ni kuweza kuwaokoa hawa vijana, nchi inawategemea wao kuweza kuijenga pia.
Okay.
Mnawapataje? Na mkiwapata ninyi kama ninyi pia mna changamoto gani ambazo mnaziface kutoka kwa hawa vijana katika kuwahudumia?
Okay. Sisi tunapata vijana hawa hasa kwa kuspread awareness.
Sawa.
Ehe, tuna spread awareness tofauti tofauti, tumefanya vipindi tofauti tofauti ambavyo watu wengi pia wameweza kutuona kama ambavyo nimekwisha kusema Watu wengine wanatufuatilia katika mtandao wa Instagram.
Mm.
Yeah. So changamoto nyingi ambazo tunazipata kwa vijana hususan ambalo ndo lengo kubwa vijana wengi linawaathiri ni msongo wa mawazo.
Mm. Ndio.
Cha pili, hasa katika hii mitindo yetu ya kimaisha ambayo tunaishi kila siku.
Mm. Mm.
Lakini kitu cha tatu, vijana wengi kinachowakumba ni upweke katika jamii. Mtu anakosa ile support system, ni wapi anaweza akaenda kupata mtu sahihi wa kumsaidia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini vijana hawa hawa wanakutana na changamoto aidha kama wanakuwa na migogoro katika jamii zao, wanaweza wakapitia migogoro ya kama kunakuwa kuna ile jamii labda inamchukulia tofauti yule kijana.
Mm. Ndio.
Umeona? Sasa na yule kijana akishachukuliwa tofauti, lazima itamtengenezea hali ya nini? Ya upweke, kwa sababu ataona kwamba hapa sina msaada.
Mm.
Kwa hiyo sasa moja kwa moja yule kijana atachukua maamuzi ya tofauti.
Mm.
Yeah.
Mm-hmm. Upweke unasababishwa na nini kwa vijana? Kwa sababu unakuta labda na familia nyumbani, wazazi wapo, maanko. Ni upweke wa namna gani tunazungumzia hapa sasa?
Upweke ninaweza nikauzungumzia katika nyanja tofauti tofauti.
Tofauti tofauti. Mm.
Upweke unaweza ukasababishwa na vitu vingi.
Mm.
Upweke unaweza ukaupata labda kama unaweza pia ukawa na familia lakini mahusiano yako na ile familia isiwe nzuri.
Mm. Mm.
Uongo kweli?
Ni kweli.
Yeah. Lakini pia upweke unaweza hata kuupata eneo la kazi.
Mm.
Upweke pia unaweza ukaupata hata eneo la masomo, mahusiano, umeona? Hata katika
Na ndio yanasumbua sana vijana. Mm.
hata kwenye swala la kifedha, umeona mtu anaweza akawa na shida lakini anaogopa kuja kufanyaje?
Mm.
Kukuomba msaada, labda kutokana na hali aliyoipitia nyuma, labda alipitia, labda aliwahi kwenda kuomba msaada kwa mtu akamkatalia.
Mm. Mm.
Kwa ile kidogo inakuwa inamrudisha mtu nyuma hata kuendelea kwenda kuomba nini?
Mm. Msaada.
Msaada.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, mimi nikuache upumzike kidogo, tarejea kwako. Chrysant, karibu kwa mara nyingine.
Naam, asante sana.
Wewe uko huko toka Chuo cha Ustawi wa Jamii. Najua ninyi mnadili na jamii moja kwa moja. Nini mnakiona kwenye jamii?
Kwanza kwa kuanza kabisa nitaka nizungumzie kwenye mchango wa kijana katika jamii.
Katika jamii. Mm-hmm.
Yes, mchango wa kijana katika jamii especially ya Kitanzania ama ya ulimwengu wa sasa hauwezi kuumulika kwa tochi, kwa sababu tukitrace nyuma, unaona wale waasisi wa taifa letu, baba wa taifa Mwalimu Nyerere na wengine wakina Karume na wengine waliokuwa wanapambania uhuru.
Mm.
Unamwona Mwalimu Nyerere alikuwa ni kijana wakati anapambania uhuru wa Tanganyika.
Ndio, ndio.
Akiwa na miaka nafikiri 37 anakuwa waziri mkuu katika taifa la Tanganyika.
Mm. Mm.
Lakini baadaye katika miaka 39 anakuwa bado ni rais mdogo kuwahi kutokea. Anakuwa miaka 39 anakuwa rais wa taifa hili.
Mm.
Lakini katika hapo kuzungumza vijana, ukiangalia mtu kama Dr. Salim Ahmed Salim akiwa na umri mdogo, nafikiri akiwa na miaka 20 kama siku 21, anachaguliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri.
Mm. Mm.
Sasa mchango wa kijana huwezi kumulika kwa tochi, kwa maana ya namna ambavyo taifa wakati linajitafuta ama linajenga ustawi wa vijana, unaangalia vijana ndio walikuwa na engage sana kwenye mapambano ya namna gani ya kuboresha haki za watu, mapambano yanaendelea. Kwa hiyo mchango wa kijana kwa kuzungumzia kwa ufupi ni namna gani ambavyo sasa tunavyoadhimisha miaka ya siku ya vijana duniani, unaweza kutrace huko, unaweza kuangalia mchango wa kijana katika taifa letu haumuliki kwa tochi. Ni namna pekee ambavyo vijana sasa hivi, hata ukiangalia kwenye mapinduzi ya viwanda huko nyuma ni vijana. Ukiangalia kwenye, kwa mfano sasa hivi kwenye awamu ya sita, serikali ya awamu ya sita Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata baraza la mawaziri unaona vijana ni wengi.
Mm. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu kupo mchango wa vijana. Unaona hata bunge lenyewe kuna vijana wapo. Kwa hiyo mchango wa kijana huwezi kumulika kwa tochi kwa namna ya kipekee. Ni namna gani sasa vijana sasa kama unavyozungumza, ni namna gani wanavyoengage katika kuthamini ama kuonyesha kwamba sisi ni vijana. Sasa shida ndio inaanzia pale, kwa maana kama ulivyotangulia kusema kwamba vijana sasa hivi ndio kwa kila kitu, kama ni jambo zuri, jambo baya.
You are.
Sasa tunatengeneza vipi kwa ajili ya kutengeneza ustawi wa vijana kwa kupiga hatua kusogea mbele?
Mm.
Kwa maana sasa hivi unaona kuna teknolojia kwa ukubwa sana.
Ni namna gani vipi vijana wanaitumia teknolojia kwa ajili ya maendeleo, lakini katika hapo hapo kuna vijana wanatumia teknolojia katika vitu vingine ambavyo visivyofaa. Kwa hiyo nafikiri hapa ndipo kuna changamoto kwa sisi vijana, kwa sababu tunategemewa.
Mm.
Unajua, sisi ni taifa la leo, kesho na kuendelea.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima tutengeneze mazingira mazuri kwa maana ya kujifunza na namna bora zaidi ya kuitumia hiyo teknolojia katika maendeleo ya taifa letu. Kwa maana sio tunaadhimisha tu siku ya vijana, lakini panakuwa pana dosari. Unajua hii mnasema Gen Z, lakini kuna vitu vingi ambavyo vijana wana demand, vijana tuna demand kubwa, mahitaji makubwa, lakini namna gani vipi ya kuweza kuyaenenda na jinsi ya kuyapata, kwa sababu sensa ya mwaka 2022 iliyopita ni tumeona vijana ndio wana pasenti kubwa kuliko population kubwa kuliko rika nyingine.
Mm.
Kwa hiyo lazima tupawe na maandalizi kwa kizazi hichi, kwa vijana, namna gani kutengenezea mazingira rafiki, kwa maana ya kama kuna watu wana ile tunasema ujuzi, watengenezewe ujuzi waweze kusaidiwa, wanaweza kuajiriwa serikalini kwa sababu nafasi ni finyu, waweze kuajiriwa.
Mm.
Ambao wana ujuzi waweze kuajiriwa serikalini, basi waweze kutengenezewa mazingira ya kile kitu ambacho nakifanya kiweze kuwa productive katika jamii. Kwa hiyo katika masuala ya kijana naweza nikazungumza kwa ufupi kwa staili.
Mm. Crescent, hayo tunayafikiaje?
Naam.
Sawa, ili tufikie yote hayo, mimi naomba nifahamu jamii inamchukuliaje kwanza kijana kwa ujumla wake. Najua ninyi mnafanya tafiti na mnakuja na majawabu.
Naam. Naam.
Mmefanya hata hili, mmepita kwenye mitaani huko, jamii inamchukuliaje kijana?
Naam. Jamii inamchukulia kijana kama taifa la leo, kesho na kuendelea.
Mm.
Naam. Sasa kwenye hiyo tafsiri ndipo panapoleta mchanganyiko kidogo, kwa maana kuna mkanganyiko kama alivyozungumza Sala hapa, kuna changanyiko kidogo kwa sababu ya vitu vingi vinavyofanyika kwenye jamii.
Mm.
Kwa mfano, alizungumzia masuala ya afya ya akili. Kama kuna tatizo ambalo sasa hivi linajitokeza, and especially kwa vijana, pengine ni tuseme sijui niwekeje vizuri, lakini tuna changamoto kwenye vijana kukubaliana na hali halisi ya maisha na namna gani ambavyo tunaweza kuzienenda ama kuzitatua changamoto zetu.
Kutokana na dunia inavyokwenda.
Yes, kutokana na dunia inavyokwenda. Sasa changamoto kubwa inakuja ni sisi sasa hivi unakuta kuna sehemu nyingi kama unavyozungumza kuna tatizo. Kwa mfano kama kwenye mfumo hauendi vizuri wa kiuongozi, vijana ndio wanatumika kwenda kwenye maandamano, vijana ndio wanatumika kwenda kwenye hizo vurugu mechi, kuchoma maduka, kufanya kila kitu. Lakini nafikiri ingekuwa ni kwa sababu jamii inaiona vijana ni kama taifa la leo, kesho na kuendelea, nafikiri itakiwa itengeneze mazingira mazuri ya kuweza, siku hizi vijana wanasikiliza, ni namna tu nafikiri kundi la vijana limeachwa to some extent, na nashukuru wakati wa dira ya taifa ya 2025 to 50, kundi la vijana lilikuwa linashirikishwa kwa sababu wao ndio wenye kesho nyingi kubwa kuliko watu wengine.
Mm. Watu kuliko jamii nyingine.
Yes.
Sawa sawa, kwa maana nimekuelewa, kwa maana ya kwamba vijana wasitumike vibaya, wasiwagawanye, isije kuonekana vijana hawa wana misimamo hii, wengine wana misimamo hii, wengine wana misimamo hii, yani wakachanganywa changanywa, mwisho wa siku wakashindwa kuitengeneza kesho yao ile
Naam. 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 Yes, na kwamba tusigawe kwa sababu ya itikadi za kisiasa, kwa sababu ya dini, kwa sababu ya chochote, kisiweze kutugawa kwa sababu ya namna yote. Sisi tubaki tu kama ni vijana ambao tunatakiwa, yes, tupigania taifa letu kwa sababu tunao kesho nyingi kuliko watu wengine.
Kwenye focus moja.
Kesho yetu ni nyingi kuliko watu wengine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yes.
Naomba nirudi kwa Sara. Sara, takwimu zinaonyesha, of course si shida na utaliongelea pia kwa upande wako. Tatizo la dawa za kulevya Tanzania lipo na kundi linalotumia zaidi ni vijana, inataja. Lakini mbaya zaidi imekwenda, tunaelezwa watoto wa kike ndio wanaongoza kwenye matumizi ya bangi, sijui na skanka, kitu kama hicho. Na tuna mamlaka ambayo inashughulika, inajitahidi kwa sehemu yake. Sasa ninyi mnaona ni nini hasa? Kwani mtoto wa kike labda unaweza ukazungumzia kwa upande huo, wewe utakuja kuzungumzia kwa ujumla wake kwamba kwa nini mtoto wa kike aingie kwenye trend hiyo Anatumia zaidi bangi, anatumia zaidi skanga, wao wanaongoza, na kadiri siku zinavyokwenda ndio inaonyesha wanazidi kushika kasi zaidi. Nini kinapelekea hii kutokea? Labda pengine na ninyi sasa kama taasisi ambayo ni binafsi mnaingiaje kwenye ku solve ama tuseme ku rescue hii situation, kurudisha kijana kwenye mstari?
Okay. Kama ndugu yangu hapa Christian alivyoongelea, amegusia hasa katika vitu vingi, lakini kwangu mimi naweza nikasema pia utandawazi umekuwa zaidi, na utandawazi huo umeweza kufanya maisha yetu yakawa sasa hivi ya kisasa zaidi, ambayo yanaathiri moja kwa moja.
Mm. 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 Mm.
Amezungumzia issue ya Gen Z, umeona?
Mm.
Na vijana hawa ambao nawazungumzia sasa sijajua wapo katika level ya Gen Z au vijana wa huko miaka ya 90 wa sasa hivi ambao ni Gen Z.
Vijana wajua sasa hivi.
Nafikiri si tusemaje, anyway, tuweke kundi lote la vijana kwa
Vijana, yes.
Okay.
kufuata makundi yote
Yote, yes.
Sawa.
tuwaweke hapo hapo ndani eh.
Kwa sababu hata sisi vijana tuliopita tunaafikiwa pia na mazingira ambayo tuliopo sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kikubwa zaidi naweza nikasema mazingira ndio yanachochea hivyo vitu vyote kutokea, kwa sababu hata huo ukisasa wa maisha upo kwenye mazingira.
Mm. Mm.
Kwa sababu kadri tunavyozidi kuendelea ndivyo mambo yanavyozidi kufanyaje kubadilika.
Mm. Mm.
Kwa kitu kingine ambacho naweza pia nikasema ambacho kina affect moja kwa moja ni hayo mazingira, lakini pia hata namna ya malezi kutoka kwa wazazi wetu yanaweza yakaathiri huyu mtoto au huyu kijana kuelekea kwenda kuanza matumizi ya kutumia madawa ya kulevya.
Mm. Ndio. Kule. Mm.
Na niwe mkweli, unajua unapokuwa unatatua shida ya mtu ambaye tayari ni mtu mzima, sio kitu rahisi.
Mm. Mm.
Umeona, lazima huyu mtu uende naye step by step.
Mm.
Na ndio maana mimi huwa nasema kwamba unapofanya counseling, counseling is a process. It's not just about one day or 2 days kwamba huyu mtu anaweza akabadilika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu yule mtu alianza stage ya kwanza kama mtoto mdogo anavyoanza kutambaa, atasimama mpaka ataanza kukimbia.
Mm. Kimbia. Mm. Mm.
Ndivyo ilivyo.
Mm.
Kwa tutaanza taratibu kwa kujua background yake mpaka kwenye stage ambayo sasa tutaamua au kukubaliana yeye mwenyewe kwamba anaweza akabadilika, umeelewa? Kwa sababu counseling huwezi ukasema kwamba unamlazimisha mtu.
Mm.
Hapana, anakuja pale anapotaka. Kitu cha kwanza ambacho tunakiangalia kwenye kumcancel huyu mtu, tunaangalia vitu vinne na tunawapata.
Mm. Ndio. Na huwa mnawapata. Sawa, sawa, ehe.
Umeona?
Mhm.
Sasa katika hivi vitu vinne, ndugu wasikilizaji ambao wananisikiliza,
Mm.
tusiseme tu kwenye issue ya nini? Ya madawa ya kulevya.
Mm.
Hii imekuwa generalized.
Mm.
Umeona? Hizi principle nne unaweza ukatembea nazo sehemu yoyote pale ambapo unahitaji msaada.
Mm.
Usipokuwa na vitu hivi vinne, maana yake hutoweza au hutoweza kufikia lile lengo.
Mm.
Kitu cha kwanza unapohitaji kuleta mabadiliko katika maisha yako, kitu cha kwanza ambacho tunaangalia ni kitu kinaitwa motivation.
Mm. Mm. Hamasa. Mm.
Kama huna motivation ya kutaka kubadilika, ndugu yangu Christant, itakuwa ni ngumu sana hata kwenye maeneo yetu ya kazi.
Naam. Mm. Mm.
Kitu cha pili ni willingness. Usipokuwa na willingness, kiukweli hutoweza kufikia lengo.
Mm.
Kitu cha tatu na cha muhimu ni commitment. Lazima tuwe na commitment pale tunapohitaji changes.
Mm. Mm.
Lakini kitu cha mwisho ambacho kinabeba haya yote, lazima uwe na faith au imani ya kile kitu ambacho sasa ndo unaenda kukifanya.
Mm.
Kwamba una imani kwamba nitafanyaje, nitapona, nina imani na huyu mtu kwamba atakuwa msaada kwangu.
Tabadi. Na. Mm. Niliona video moja iligusa watu wengi sana. Nafikiri hata waliokuja kucomment pale walikuwa na emojis za machozi zile. Kijana wa kiume anaaga familia yake, anaenda sober house. Yuko vibaya sana, vibaya sana.
Yeah.
Baba analia, mama analia, wadogo zake wanalia, na yeye mwenyewe analia, anawabembeleza msilie, na yeye analia, mtapona, vile wanavyoongeaga vile.
Yeah.
Baba anatoa mpaka hela ndogo mfukoni na anamkabidhi pale. Iligusa sana. Madawa ya kulevya, Chrysant, Ameongelea Sara kwa sehemu yake na namna ambavyo wao wanawatreat, na tunafurahia taasisi kama hizi kuwepo, zinatusaidia kuona hata saa ingine vijana wanarudi kwenye njia moja ama nyingine, wanafanya kazi kubwa sana. Kuna namna wanatakiwa wapongezwe.
Mhm.
Nafikiri binafsi mimi kuna namna bado sisi kama jamii ya Tanzania na serikali kwa ujumla hatujaamua nafikiri kuzitambua taasisi kama hizi za kina Sara.
Yeah.
Umenielewa? Chrisant, madawa ya kulevya ni shida kwa vijana. Tunapita katika saa ingine unakuta umechelewa kutoka ofisini, unapita maeneo ambako starehe zinafanyika. Huwezi ukamkataza mtu kwenda kutumia hela yake ambayo ameitafuta yeye, ukampangia namna gani anaitumia. Vijana wengi tunaona siku hizi burudani za muziki ndo kila kitu, lakini wakienda kule kwenye mastarehe hayo tunaelezwa kuna mamoshi fulani unavutaga, sitaki kuyataja hayo mashisha sijui, na tunaelezwa kwamba yana vichembechembe vya dawa za kulevya, na hata kuna wakati yalishawahi kuanza kukamatwa hapa Dar es Salaam, nafikiri si ni mkoa gani, walianza kufuatilia maeneo ambayo kuna hayo dawa za kulevya.
Shisha. Yeah, shisha. Mhm. Yeah.
Na mbaya zaidi ni kwamba huwa zinaathiri taratibu, ila kutoka kwake ni shughuli mpaka tuwaite wakina Sara.
Yeah. Yes.
Yaani kama hivi anavyosema Sara kwamba mimi niko tayari kukupa counseling uweze kurejea kwenye hali yako, lakini wewe utakuwa tayari?
Mhm.
Hiyo nao ndio shughuli.
Yeah.
Hatuoni jamii ya vijana iko kwenye hatari kubwa sana. Mamlaka inapambana sana. Kila siku tunaona watu wanakamatwa huko na dawa za kulevya, lakini bado kuna watu wanatafuta namna zingine za kuweza kufanyaje kuingiza hayo madawa, yanazidi kuwaathiri. Kama tunaelezwa yale mashisha si ni nini, ni madawa ya kulevya, kwa nini bado yanaendelea kufanya kazi? Hilo swali langu nafikiri litakwenda kwa mamlaka huko. Swali langu la msingi kwako Chrisant, dawa za kulevya, jamii yetu ya vijana, mbona tunaona kama iko kwenye hatari sana? Tutafika lengo tunaolitaka?
Asante sana kwa swali lako zuri. Kabla sijaenda kulijibu moja kwa moja, nirudi kidogo nizungumzie, kuna kitu ulikizungumzia kwa namna ya kwa masikitiko makubwa. Kitu kibaya zaidi, mianya inayotumika kuingiza madawa ya kulevya ndani ya nchi.
Unaona moshi huo?
Yes.
Mm.
Shida iliko pale. Yaani tatizo kubwa linaloanza la kwanza kabisa, kuna watu wanafanya biashara. Katika biashara, mfanya biashara ambaye hana zile tunasema ethics, unasema Kiswahili chake ni yes, nataka niweke vizuri hapa. Kuna watu wanafanya biashara hajali anauza nini, hajali anaathiri nini. Yeye anachokijali ni kipato chake kimeingia. Ndio maana hata importation kwa maana ya uingizaji unakuwa ni mkubwa, kwa sababu anajua kabisa mimi hapa napata pesa. Tukiacha huko, kwa sababu tumeachia mamlaka jinsi ya kupambana, jinsi ya uingizaji wa hizo vitu. Sisi mara nyingi vijana tunapokuwa tunakuwa tunapelekwa shuleni, mara nyingi tunakuwa mtu anasoma kwenda shule na kurudi nyumbani. Uangalizi hapo unakuwa ni mkubwa sana. Ukifanya utafiti wa watu walioathirika sana na vileo na madawa kulevya, kwa watu ambao wanakaa hostel na watu wanaokaa nyumbani kwa wazazi, watu wanaokaa nje ya nyumba za wazazi ni kubwa kuliko wale wanaokaa hostel. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa nyumbani tuna ule muda, kuna muda kurudi nyumbani, umekwenda shule, umerudi, kama unapanda school bus au whatever, unarudi nyumbani. Mzazi anakuona inasaidia. Lakini tunapokwenda shule sasa, tunaenda kusoma boarding kwa sababu shule nyingine ziko mbali na matakwa mengine kama hivyo. Sasa kule hakuna mtu tunakaa boarding, nakuta tunakaa hostel na watu wengine, tuna ule, unajua ndio kama wanavyosema ujana, tunaruka fensi, tunakwenda kwenye starehe. Sasa ni ujana, una uhuru wa kufanya kila kitu unachokitaka kukifanya, kwa sababu tayari hauna mtu anayekwambia sasa hivi ni muda wa kurudi nyumbani, hauna muda wa mtu akwambia sasa hivi ni muda wa kufanya homework, sasa wa kufanya revision. Kwa hiyo ule muda ambao wewe unakuwa nao ule free, unakutana na watu ambao wengine wametoka kwenye jamii ambazo wameshazoea ya mambo. Kwa hiyo unakuta kwa sababu naye kijana unataka kujaribu vitu vingine. The moment unapojaribu ndio unapotea. Sasa unapokuwa umeshapotea unaingia kwenye uraibu, matumizi ya madawa kulevya, vitu vingine, shisha kama unavyosema, na sasa hivi kibaya zaidi Tuna hizi social networks, mtu anapokuwa na amesimama juu ya meza, ana pombe ama anafanya vile vitu akiposti, anaona kama yeye naye kama unavyozungumza utandawazi, anaona kama sasa huu ndio ujana wenyewe. Lakini tunarudi kwenye jamii ambavyo tunavyoitizama hii swala la zima la madawa kulevya, kijana anatakiwa kuwa hivyo? Hapana. Jamii yenyewe kama jamii, wapo wakikuta kuna matatizo kama hayo wanachukulieje kwa upande wa kwa sababu watu wengine wamefika mara, kwa mfano hizi clubs zipo na kama ulivyosema huwezi kumpangia mtu matumizi yake, lakini nafikiri tunatakiwa tu kuwepo na some baadhi ya restriction nafikiri kwenye hizo clubs, kwa maana kwa sababu wanaoingia wengine, mtu akishafikisha miaka 18 tunasema ni mtu mzima, lakini wewe ukafikisha miaka 18 jana, leo anaingia klabu na anaruhusiwa kutumia anachokitaka, lakini sasa huyu bado ni yes.
Mtoto mdogo sana, miaka 18.
Kwa hiyo pana shida mara. Nafikiri jamii kama jamii inatakiwa kuwa na makongamano mengi zaidi, tunatakiwa kuwa na makongamano mengi zaidi, lakini na midahalo mingi zaidi kwa ajili ya kuamsha hali ya kijana kwamba namna gani sasa kijana wewe unatakiwa kujua kusudi lako lililokuleta duniani ni nini. Yaani tukishajua purpose, ukishajua kusudi, lengo lako. Na nikwambie ndugu mtangazaji, hapa tulivyo tukisema kila mtu ana, ukitaka kuwa hata mkuu wa mkoa, hata rais wa nchi, unaweza ukawa, kwa sababu unasema for next 30 years to come nataka na concentrate na vitu vyangu tu vya siasa, tunafuatia siasa, najifunza hichi, najifunza hichi, unaweza ukawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu naye ana baraka zake kuangalia, kuweka, kuangalia juhudi za mtu anachokifanya. Kwa hiyo inawezekana. Sasa namna gani, vipi ya kuamsha ile hali ambayo watu wako nayo, tuweze kutengeneza jamii, lazima tuwe na makongamano ya kutosha, lakini lazima tutumie wataalam kama kina Sala kuzungukia jamii, especially vyuoni, mashuleni huko ambapo kuna hizo Gen Z sana, kwa ajili ya kuwaambia sasa umuhimu wa wao kuwepo duniani, lakini pia umuhimu wa wao wa leo, kesho na kesho kutwa, ili mtu anapokwenda sasa kufanya kitu ambacho si sahihi anakumbuka kwamba kusudi langu mimi ambalo nimepeleka shule, nchi inanitegemea, wazazi wananitegemea, jamii inanitegemea. Yaani nchi inategemea kupata engineers, inategemea kupata watu wa madaktari, inategemea kupata wataalamu mbalimbali, wakulima, kila sehemu, kila sekta, kutoka kwenye kundi la vijana.
Wakulima.
Sasa kama kundi la vijana limeachwa pembeni, alafu linapotea, halina mwongozaji, hapa tunatengeneza changamoto kubwa mbeleni, kwa sababu hata huko mbeleni utapata shida sana katika kutengeneza mambo mengi sana, kwa sababu kundi la vijana linategemea katika uzalishaji, katika viwanda, katika kila namna. Sasa tunakuweje na vijana ambao ni kizazi ambacho kimeshaathirika? Yes, kwa sababu unapotumia hizi madawa kulevya na whatever, zinafika mara zinaathiri uwezo wa kufikiri, zinaathiri sasa baadaye baada ya kuwa na taifa la viwanda na kutengeneza sana miundombinu, tunatengeneza kuwa na taifa la kujenga sana hospitali kwa ajili hiyo ni ukweli.
Tegemezi tena. Mpaka nguvu ya mwili.
Umesema tuambizane ukweli.
Au sober house nyingi.
Yeah.
Yes, umesema
Tuna sober house ya serikali Zanzibar nimefika, tuna nyingine inajengwa Dodoma.
yes. Ziko yes. Hapa Kinondoni nafikiri yes, of course.
Hizi za watu binafsi, yani tunazungumzia zile za serikali sasa.
Yes, yeah. Sasa manake mataifa mengine yanakimbiza, yanahimiza watu kuzaliana kwa sana kwa ajili ya kutengeneza productivity.
Uzalishaji kwenye taifa,
Yes, kwa sababu unapokuwa na vijana manake unatengeneza kama ilivyozungumza, viwandani wanafanya kazi vijana, kwenye mashirika, sijui kila sehemu.
Nguvu kazi.
Sasa unapokuwa una taifa ambalo lina watumiaji wengi wa madawa ya kulevya, maana yake sasa inakudimandi ubinye bajeti sehemu nyingine ya maendeleo, kwa sababu nao ni watu wako pia, kwa sababu kuna sehemu palilegalega pakubana. Sasa umeshatengeneza tatizo. Tutengeneze hospitali nyingi zaidi za kuweza kuwahudumia hawa watu. Kama there's no way out ambapo uweze kuwa na taifa la kuendelea alafu unakuwa na uwezi.
Ndio, una cha kuongezea Sara?
Labda hapo niongezee kitu. Ameongea kitu kizuri sana. Unajua ukija ukiongelea haya maswala kama ambavyo tumekwisha kuongelea nyuma, afya ya akili. Na leo nashukuru Mungu, leo tuko hapa tunaongelea hili swala na nadhani ni sehemu nzuri ya kuliwasilisha. Unajua katika nchi yetu ya Tanzania, maswala ya saikolojia niseme ndo yanakuja kuja, watu ndo wanayapokea na sio watu wote ambao wanafahamu nini maana ya afya ya akili. Hata kuna baadhi ya viongozi ambao hawajui nini umuhimu
Maana wa kuwa na afya ya akili nzuri.
afya ya akili. Mimi kuna
Inawezekana wengine wana matatizo hayo, viongozi hao hao
So wanasema kila kati watano wa wawili moja sijui
wapo wenye matatizo ya afya ya akili.
Yes.
Sema yanapishana tu
Yeah,
level, yes.
level.
yanapishana. Mimi kuna baadhi ya viongozi nimepata wasaa wa kuzungumza nao na kuwauliza maswali ya moja kwa moja kwamba embu nielezee wewe unaionaje afya ya akili au unaichukuliaje? Anakujibu simple kwamba sioni umuhimu wa afya ya akili. Umeona? Ehe. Sasa unaweza ukaona kwa mtazamo huo kwamba bado elimu kama ndugu Chrisant hapa alivyosema, bado awareness inahitajika kubwa sana katika nchi yetu. Lakini na sisi watu wa saikolojia tuko wachache, sio kwamba tuko wengi.
Sana. Sana sana.
Umeona, matatizo ni mengi. Sara kama Sara au wanasaikolojia wengine ambao tunawafahamu, hatuwezi tukasema kwa uchache wetu kwamba tunaweza tukawa suluhu katika shida zote za Watanzania. Tanzania ina mikoa mingapi?
Yes, almost 20 na ngapi?
26 eh? 26.
Ukichanganya na visiwani kama zaidi ya
Na nini, yes.
Na zaidi ya 30.
30.
Sasa angalia tu mwitikio wa wanasaikolojia katika nchi ya Tanzania ikoje? Ni ndogo. Tuongee katika uhalisia.
Na Sara sio wanasaikolojia tu, wale wenye viwango wa kufanya kazi kama ninyi mnavyofanya labda ni wangapi?
Ehe, wale wenye viwango. Ehe, ni wangapi? Ni wachache.
Sababu kuna wale wanasaikolojia wengine wanaojitafuta, yeye anapita tu mtaani huko utafikiri mhubiri.
Yes.
Tafuta watu wa kuwahudumia.
Of course. Kwa hiyo sasa unaweza ukakuta kwa mfano mimi nimesoma pale University of Iringa. Ni chuo chetu cha kwanza ambacho kimeweza kutoa elimu, yani chuo cha kwanza kutoa elimu ya counseling psychology kwa Tanzania. Na pale inatoa wanafunzi wengi sana, umeona. Lakini ukija ukiangalia wanafunzi wanaomaliza, wanaokuja kuendeleza hii professionalism yao ni wachache compare na wale ambao wanaenda kufanya vitu vingine. Kwa sababu gani? Unakuta ukiangalia katika hii engo ya psychology bado hatuko katika mfumo wa ajira. Upatikanaji wake wa ajira haupo, hatupo. Umeona, mimi ukija ukiniuliza hata mwanasaikolojia tuko tumesimama na nani, kiuhalisia hatuko hata chini ya nani, labda utanisaidia, tuko chini ya Wizara ya Afya, tupo chini ya Wizara ya Afya, ehe, tuko chini ya Wizara ya Afya, lakini kutambulika bado hatutambuliki kama ambavyo wanatambulika madaktari, manesi au umesoma chuo cha social work, umeona, hatutambuliki kihivyo, tunatambulika katika udogo wake.
Yes. Na yeah. Ustawi. Nafikiri hapo kunahitajika msukumo wa kazi, kwa sababu ni serikali inafanya kazi na jamii, msukumo wa kuwa hawa watu watambulike kwa ajili ya kusaidia kazi ambayo ni kubwa kwa sababu
Yeah. Yes.
Ndio hicho nilichokuwa nakisema kwamba hatujaamua bado kuamua kuwatambua na uzito wa mzigo walionao.
Yes.
Mimi nadhani siku moja kiongozi mmoja wapo atoke tu siri siri afike hata kwenye hizi taasisi au afuate nyuma nyuma kule wanakoenda kwenye jamii, aone ni changamoto gani ambazo wanakumbana nazo kule.
yes, angalie yeah.
Yeah.
Hili kwa wote pia mtalijibia. Tumezungumza asasi si nani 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 huko anahusika kwenye masuala ya vijana. Vipi upande wa viongozi wa dini? Wana nafasi gani kwenye kuhakikisha kwamba mafundisho wanayoyatoa basi wasimsahau huyu kijana, wamkumbushe wajibu wake na wamkumbushe kusudi la yeye kuumbwa na Mungu, lakini pia kuzaliwa hapa duniani amekuja kufanya nini? Kuna msemo huaga na upenda sana wa kusemaga hakuna aliyeumbwa duniani kuja kuzurura. Kila mtu ameletwa na Mungu hapa kwa tija maalum.
Yeah.
Tusiwaambie tu hela hela, tafute hela, si hivyo yani, lakini tuwakumbushe pia dhumuni la wao kuwepo hapa duniani ni nini. Tukianza na nafasi ya viongozi wa dini pia, unaona mchango wao upo kwenye kusaidia hii?
Mimi nauona mchango wao mkubwa sana, lakini nilenge au nitilie msumari. Unajua, tukizungumzia katika issue za spiritual, hasa kwa vijana wengi, to be honest, frankly, hatuko karibu na Mungu. Uongo kweli?
Hiyo jibu hilo.
Umeona, ehe. Tunaweza tukawazungumzia viongozi wa dini, na mimi ninavyofahamu viongozi wa dini, wachungaji, mashehe wamekuwa ni sehemu ya kwanza kuongelea matatizo, yani daily life, matatizo yetu ambayo yanatokea kila siku katika maisha yetu. Lakini Ni watu wangapi ambao wanaenda pale makanisani wanayapokea yale na kuyafanyia kazi?
Mm.
Tunarudi kule kule, counseling is a process.
Yeah.
Hata mchungaji anafanya counseling, umeona?
Na.
Lazima uwe na motivation, willingness, commitment na faith ya
Mm. Mchungaji sasa au mimi ninayepewa hiyo.
wewe unayepewa.
Ah, sawa sawa.
Ndio maana nasema natilia kwanza msumari kwa mimi, kwa sababu mabadiliko hayaanzi na psychologist.
Eh. Mm. Mm.
Mimi tayari nimeshasomea kile kitu na utaalamu wa kile kitu. Yule mchungaji tayari ana awareness ya kuhusiana na wachungaji, unajua wanasoma pia psychology.
Yeah, nasikia.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo ukichanganya psychology na imani yake, tayari anajua vile vitu, ndio maana anakuja kukusaidia wewe ambaye ufanyeje, ufahamu au ulikuwa unafahamu, lakini yeye pia anaongezea kukufahamisha katika ukubwa wake ili nikae sawa.
Mm. Ili nikae sawa.
Kwa hiyo utayari wowote unaanza na mimi na wala sio psychologist au mchungaji ambaye ndo atakufanya wewe uwe na utayari.
Eh. Eh. Mm. Mada ni kubwa mtazamaji. Tunachokizungumza hapa tukisema tuendelee kuzungumza zaidi tunaweza tukafika kesho. Huwezi uamini kwa muda tulioanza mpaka sasa tunakaribia dakika 50 tumeongea, lakini kama dakika 20 na Chrisant, kwa ufupi sana wakati tunaenda kuelekea kumaliza, nini unazungumza nini kwa mjumuisho wa yale yote ambayo tumeyazungumza asubuhi hii?
Asante sana.
Mm.
Kwa ufupi kama ulivyozungumza, vijana ni taifa la leo, kesho na kuendelea.
Mm.
Sasa ni lazima kijana utambue kama ulivyokusudi iliyokuleta duniani ni nini. Lazima kijana uangalie unataka hii jamii, kwa sababu kijana yoyote yule anayo majibu ya matatizo ya watu wanaomzunguka kwenye jamii.
Mm.
Kijana yoyote, naamini hivyo, kwa sababu kijana ndiye anaweza kuwaza, kijana ndiye anaweza kufikiri, kijana ndiye anaweza kuunda. Kwa hiyo kijana yoyote anayo majawabu ya matatizo kwenye jamii yanayomzunguka. Kwa hiyo vijana tujitunze, lakini vijana pia tupambane, tuendelee kumwabudu sana Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeumbwa kwa kusudi lake.
Mm.
Pia vijana tuendelee kuheshimu misingi ya iliyowekwa na waasisi kwa maana ya taifa letu. Tuangalie tunataka kuwa kina nani. Ukitaka kuwa nani, lazima ujiangalie uko wapi.
Mm.
Mbele ya miaka mingapi mbeleni unatakiwa kuwa nani.
Naam.
Jamii inatuzunguka na tunatakiwa sisi kuwa viongozi katika jamii yetu.
Mm. Sawa sawa.
Yes, ni hayo tu.
Asante sana. Dasara?
Mimi mchango wangu katika hili, kama mada ya leo inavyosema kwamba tunaongelea hasa kuhusu vijana.
Mm. Mm.
Mimi naweza nikashauri kwamba kijana kama taifa la leo, la kesho na la baadaye, kama umepata wasaa wa kusikiliza kipindi hiki katika haya machache, kama ndugu mtangazaji ambavyo amesema, tumetumia dakika 50, lakini kwa haya machache ambayo umeweza kuyasikiliza, basi embu yafanyie kazi, kwa sababu kama ambavyo nimekwisha kusema, mabadiliko yanaanza na wewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anza kutake initiative za kubadilisha maisha yako, mitazamo yako.
Mimi mwenyewe kijana. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi langu ni hilo.
Asante, asante sana. Ni Sarah Bea mtazamaji ambaye ni mwanasaikolojia, lakini pia Chrisant Mutatina mwanafunzi kutoka chuo cha ustawi wa jamii.
Asante.
Tunaposema mwanafunzi haimaanishi afanye kazi, anaendelea kuhudumia jamii yake, na ndio maana amepata nafasi ya kuweza kuyazungumza haya mengine.
Ndio. Yeah.
Maana yake hata anapomaliza bado anaendelea kuhudumia hii jamii. Hii mada ni pana sana, tutatafutia namna nyingine ya kuweza kuendelea kuja kuizungumzia kwa upande wa part 2. Nafikiri kama tutapata nafasi pia kuweza kupata simu na